Serikali imesema kukamilika kwa daraja la Nyerere linalounganisha eneo la Kigamboni na katikati ya jiji la Dar es Salaam kumesababisha kushuka kwa mapato ya siku katika vivuko vinavyofanya kazi ya kuvusha abiria, mizigo na magari vilivyopo kivukoni. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema kwa sasa mapato ya vivuko viwili vinavyotoa huduma kwenye bahari ya Hindi yameshuka kutoka milioni 18 kwa siku hadi milioni 14.7. Licha ya kushuka kwa mapato hayo, serikali bado imeendelea kuongeza vivuko zaidi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa Kigamboni na katikati ya jiji kwa kujenga kivuko kingine kipya kwa gharama shilingi bilioni 7.3. Kivuko hicho kiitwacho MV Kazi kinachojengwa na kampuni ya Kitanzania ya Songoro kitakuwa na uwezo wa kubeba abiria 800, magari 22 na kinatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu.
Kazi yetu tunaendelea vizuri na tuna changamoto za hapa na pale kama baadhi ya vifaa kama injini kuchelewa kidogo kufika, ambayo itatuwekea sasa kumaliza huu mradi kwa matarajio yetu. Tunategemea kwenye mwezi wa 12 katikati tutakuwa tumekamilisha hiyo kazi ya huu mradi.
Naomba tu Watanzania wawe wastahamilivu mpaka mwisho wa mwezi wa Disemba. Kivuko hichi kitakuwa kinafanya kazi na tutapunguza matatizo yote ya usafiri kwenye ile eneo pale Kigamboni.
Pia serikali imeelezea nia yake ya kufanya marekebisho makubwa kwenye eneo la kusubiria abiria la Kivukoni, marekebisho yatakayokwenda sambamba na kuinua paa na kupanua eneo hilo.
Sasa tumeshatangaza tenda na sasa hivi tunafanya tathmini ya tenda, na tarehe 17 mwezi huu tutamjua mkandarasi ambaye ataongeza milango kwa ajili ya wananchi kupita, na vile vile tutaongeza usanifu zaidi kwenye mifumo yetu ya kielektroniki.
Kivuko kipya kinakuja na tunaweza kusema kwamba mpaka kufikia mwezi wa 12 kitakuwa kimekamilika na kitakuwa kinaanza kazi. Kwa hiyo kwa upande huu tutakuwa na vivuko vitatu. Hii itasaidia kuweza kupunguza ule msongamano wa watu na ili waweze kuwahi kwenye shughuli za kujenga uchumi.
Kwa Dar es Salaam, David Ramadhan.